أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa
الحمد لله الذي أطلع في سماء النبوة سراجا لامعا وقمرا منيرا، وأطلع من أكمام الرسالة ثمرا يانعا وزهرا منيرا.
Sasa napoteza tachi
تبارك اسمه وتمت كلمه
kama napoteza sasa
وعمت نعمه وجرى بما كان وبما يكون قلمه.
Allahumma salli.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا.
Allahumma.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وآله إلى يوم اللقاء. Waheshimiwa meza kuu pamoja na Waislamu kwa ujumla,
Hata ni
nimepokea maiki hii kwa mujibu wa maelekezo, nije niyafunge maneno.
inaitwa
Naamini Allah ayatilie fathi iwe na yafungua. Tuko hapa leo kwa sababu ya ndugu yetu Ustadh Fataki Ibrahim kuifahamu thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu siku moja walimwendea Mama Khadija, ndiyo bibi mkubwa wa Mtume Muhammad, na kusudia bibi mkubwa kwa sababu Mtume alimheshimu, hakumpigia ile mathna wa thulatha wa ruba, aliitambua nafasi yake.
Da.
Walipofika wakamuuliza kuhusiana na Mtume,
Salli.
anamsema nini mumewe? Maneno aliyowaambia, walau annani amsaitu fi kulli ni'matin
Ndiyo.
wadamat liya dunya wa mulku al-akasira lama sawiyat indi janahu ba'udatin idha lam yakun aynaya li'aynika nadhira.
Kama itasogeza muda
Unasemaje kuhusu huyu mumeo? Anawaambia, walau annani amsaitu fi kulli ni'mati, laiti mimi wakanichukua wakaniweka kwenye neema zote. Unajua hii ni neema, ukabebwa ukapelekwa kwenye neema hiyo. Wadamat liya dunia, nikaambiwa kwamba utakaa milele hapa duniani. Wa mulku al-akasira, na falme za Kisra na Kaisara nikapewa. Lama sawiyat indi janahu ba'uda,
Allahumma salli.
hayo yote yasingekuwa na uzito kwangu walau kwa ubawa wa mbu. Idha lam yakun aynaya li'ainika nadhira, kama macho yangu hayakutazami wewe Muhammad na yako yakanitazama mimi.
Sallu ala rasulillah.
Kama macho yangu hayantazami ya kwako na mimi nikakutazama wewe. Ndio wale waimbaji wakasema, wanitazama na kutazama, tunafanyaje? Tunatazamana. Walichukua kule kwa bibi kubwa.
Ala.
Wana ujanja? Hawana ujanja.
Sasa Ustadh Fataki ameigundua thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. MC amesema nimzungumze bwana mkubwa, lakini nitawasema wale waliomjua bwana mkubwa.
Ndiyo.
Mmoja wao ni Ahmad ibn Abdul Aziz almaarufu wanamuita Abu Tayyib al-Maqdisi. Huyu alitoka Hija, anafika katika mji wake, alikuwa ni imamu na dai na muballigh. Unaweza ukawa dai sio muballigh ukayatindinganya tu, Watu wanasema kutindinganya. Bwana mmoja aliulizwa, kabla hatujaenda kwa bwana mkubwa huyo, aliulizwa, anaambiwa idha dakhala al-qamaru al-jadid fa aina yakunu al-qadim, hivi unapoingia huu mwezi mpya, ule wa zamani unaenda wapi? Yani aliyekuja kuuliza chizi chizi, sasa mtoa fatwa anamwambia innahum yaqtauna.
Yalla.
Unataka kujua habari ya mwezi? Huwa wanaukatakata kule juu, wayasnauna minhu nujuma, wanatengeneza vinyota gora gora. Utaki ndio hivyo hivyo. Kamaliza.
Sallu ala Rasulullah.
Sasa naogopa nisije na mimi nikayatindinganya hapa. Abu Tayyib al-Maqdisi kafika katika mji wake, wanamuuliza umetoka hija, lakini umefika katika kaburi la bwana mkubwa Mtume Muhammad, tupe habari za pale kaburini. Watu wanataka habari za kaburini. Leo wanadharau habari za mtume watu. Watu wanataka amelikutaje kaburi la mtume. Abu Tayyib al-Maqdisi akaanza kulia alipokumbushwa habari za kaburini kwa Mtume Muhammad, akawaambia aqulu wadamu min ainaya munsajib, aqulu wadamu min ainaya munsajib, na kuambieni habari za kaburi la mtume hali ya kuwa macho yangu yanabubujika machozi. Anawaambia lamma raaitu jidara alqabri yustalamu, nilipofika katika kaburi nikaliona na watu wanalikumbatia na kulibusu kaburi la Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Napeleka maji baharini. Alitumia lamma raaitu jidara alqabri, tumia lamma, napeleka baharini. Amesema ismu sharti ghairu jazim fi mahali nasb dharfu zaman, alitakiwa aseme hina raaitu jidara alqabri, napeleka maji baharini.
Allah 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 Allah.
Tumswalieni Mtume Muhammad.
Anasema lamma raaitu jidara alqabri yustalam, nilipoona ukuta wa kaburi la mtume watu wanakumbatia wanabusu, wannasu yaghshawnahu bakin, na watu wamelizunguka wanalia, wa munqati, na wengine wanapoteza fahamu, min almahaba, kwa kujua utukufu wa lile eneo. Au da'in, akatumia harfu atfi au, napeleka maji baharini.
Peleka baba.
Na hii au ikija bwana, kule tunakotoka kule pakiwa pana talaban, yani amru au nahi, inakuwa ni takhyir au ibaha. Naogopa nisije nikayatindinganya. Mfano katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala anasema faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Imekuja atakhyir, hauwezi ukabeba vyote, chagua moja. Alisemaga yule jamaa zamani, chagua moja. Kufanya nini au kufanya nini? Chagua moja. Najua vijana hapo sikai sana. Chagua moja. Faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Chagua kuacha au kubaki naye. Huwezi kusema mimi nimechagua kumwacha halafu nakaa naye. Imekuwa takhyiri.
Ya Allah.
Lakini ikiwa habari kule tulikotoka Endelea kupeleka maji. Inaweza ikawa ashaku hii au inakuwa ni shaka. Qala qailun minhum kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm. Huyu hajiamini, mmekaa siku ngapi hapa? Imekuwa ni anatumika katika misingi ya atadrij. Unapotaka kumfanyia dawa mtu ukamwona mtata, unamwambia hem, tukaa, inawezekana mimi, pamoja na kwamba unajua wewe ndio umepatia, inawezekana mimi au wewe shehe ndio unakosea. Inatumika katika misingi ya atadrij kumpa nafasi naye, na inaweza ikaja au lilidrabi bimaana bal wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, kwa Nabiyullah Yunus alayhi salam. Sasa turudi kwa huyu Abu Tayyib al-Maqdisi, anasema wannasu yaghshawnahu bakin wa munqati, aliwakuta watu katika kaburi la mtume wanalia, wengine wanapoteza fahamu, min almahabati au da'in wa muttari, kwa utukufu wa lile eneo. Anasema famata malatu, sikuweza kustahimili kuliona kaburi la mtume. Anadaitu min kharaqi, anadaitu min haraqin, nilipaza sauti hali ya kuwa kifua kinawaka moto. Anadaitu min haraqin fi sadri kadat laha al-ahsha'u tatarim, nilihisi viungo vya ndani, maini, figo kama vinakatika katika. Alipaza sauti akasema nini? Ya khaira man dufinat bilqa'i a'tumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal athar nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu walkaram wa fihi shamsu tuqa wad-dini qad gharubat min ba'di ma ashraqat min nuriha thumma.
Ah, inye wacha nini je nye kandi je ShkNdaki akazaro riro kubanza eizoba lyaja kushebuka yazaro ta Muhammadi abantu bona baneganega amabare gaterana emiti yona yainama obunyasi bukasujuru solu aliye waina na mtume. Haya naija kwata ShkNdaki.
Huo ni ufunguo kama nilivyosema.
Haya.
Sheikh Muharram ulimkatalia Sheikh Yusuf.
Allahumma salli salam.
Sasa sijui nabii wewe ulimuomba Allah.
Allahumma salli alayhi.
Na mimi nakuomba kwa mara ya pili.
Shukran laka
Nakuomba kwa mara ya pili. MC nilisema niyafunge, lakini nikaomba baraka kwa Allah tabaraka wa taala na kutawasali kwa mtume, niwe nimeyafungua tena kwa mara ya pili.
ya Rabbi.